Where are we in Kisii? Hapa Kisii. Ndio mimi nimekuja hapa Kisii. This is my second time. I came here kupanga mambo yenu ya maendeleo. Kuna mambo mengi mliniuliza. Ya kwanza ni mambo yenu ya mabarabara. Barabara nyingi hapa Kisii zilikuwa zimekwama, ni kweli ama si kweli? We have unblocked. I have sat down with these members of parliament. We have straightened. Kulikuwa na contractors wengine wazembe, kulikuwa na shida ingine hapa na pale, but today we have a big budget ya kusort out mambo yetu ya barabara. And that is why leo niko hapa barabara, nimeenda kwa huyu muungwana kwenda kuanzisha barabara. Kesho nitakuwa kwa huyu jamaa, kesho kutwa nitakuwa kwa Zahir, kesho kutwa nitakuwa kwa Alpha, kesho hiyo hiyo the same, kesho kutwa nitakuwa kwa barabara mbili tatu actually, kwa huyu muungwana Osoro, and I am coming back kwa sababu kuna barabara zingine ambazo we are just finishing the procurement. Nilikuwa huko Nyamira, watu wa Nyamira waliniambia nitengeneze barabara ya kutoka kwa Jabera, si ndio, kwenda Nyamusi mpaka ifike Nyamaiya. Hiyo barabara, I am coming back. We have already advertised. We are doing the evaluation. I will come and launch that road in the next one month. Tombe Isinta kwenda mpaka Gitaru, hiyo barabara vile vile mimi nakuja kuianzisha. Barabara kesho mimi naenda kwa huyu Zahir kuanzisha hiyo barabara ya kutoka, si ndio? Pia barabara ya kwenda Nyamira ya kutoka Keumbu kwenda Kiendege, hiyo barabara mimi naenda kufanya kesho. Nimekubaliana na huyu muungwana ambaye anaitwa Steve Mogaka, si ndio? Magombo kwenda pale bondeni kuteremka mpaka Kebirigo, alafu iende mpaka Motagara. Pia hiyo mimi nakujia, pia hiyo tayari tumefanya advertisement, tunakuja kulaunch hiyo barabara na ingine mingi. Nyinyi relax, sijui kama tunaelewana. Na hatufanyi hiyo Kisii peke yake, we are doing it in the Republic of Kenya because let me tell you good people, shida ni vile ya kupanga how to do it, where to raise the resources and how to plan for it. Hapa we need an international standard stadium. And the same thing I have done in Nairobi to build the Talanta Center in Nairobi. Ndio nikaambia huyu Simba akakuja akaniona, hawa wabunge nikaongea na hawa, tukasema tujenge hii stadium. Nimekuja jana. 9 months. How many months? Your stadium will be ready. Complete. I will come and hand over the stadium in 9 months. We put there a billion shillings to do it. Nimeambia watu wa Nyamira, iko kizungumkuti kidogo ya ardhi. Nimeambia they sort it out. Kama hiyo iko shida, they look for me an alternative land. Mimi niwajengee stadium. I have 900 million shillings for that stadium. Nyie mnanielewa? Vile vile hii, we wanted to do this airport. Tulikuwa tumekubaliana tutafute shamba ingine, tukaenda tukatafuta huko ikaharibika huko Nyamira, tukaenda mahali ingine huko Kenyenya ikalete kisirani, Nyangusu huko sijui wapi. So mwisho tumesema let us work with what we have. Sawa sawa. So on Wednesday mi nakuja hapo, tuna extend runway, tunajenga terminal building, ndio by the end of this year muwe na airport yenu ya kufly kwenda Nairobi na kurudi na kusonga mbele. Sisi tunaelewana? That's how to transform this place. Vile vile ile SGR nilikubaliana na nyinyi, hiyo XPR mimi natoa huko Naivasha, tunasukuma inaenda Kampala all the way to Kasese, lakini itapitia Nyamira. Nilikuwa nasikia watu wako na akili kidogo wanasema, oh, sijui station ya pale Ikonge hakuna sijui nini. Sasa mimi nikaangalia wale watu, nikaangalia nikaona ni watu hata hawajapanga vile ya kujenga barabara ya murram ya kwenda kwao, sijui kama tunaelewana, eh? Alafu wanakuja kuongelea sasa, wewe hujapanga vile barabara ya murram inajengwa, utajuaje kupanga SGR, eh? So just for the comfort of our people here in Kisii, Mali yenu kama ni soapstone hii ambaye tunapanga hapa, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni ndizi, mtapandisha SGR hapa Ikonge. Hapo tunajenga station kubwa ya abiria na ya mizigo. Tumeweka 300 million shillings kujenga station hiyo. Equity is very important. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa watu wa Kisii? So what am I telling you? I am telling you in the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu, Simba Arati anajua, hawa wabunge wote wanajua ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. Tunaelewana, my friends? And let me tell you, when we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. Ni mnanielewa? So, and it is my hope and prayer that broad-based is going to bring the people of Kenya together. Because in unity, the Bible says God commands a blessing. If we are united, Mungu atatubariki ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nini? Yes, we are stronger together. And that is why I want to ask you good people, mkubali tushirikiane. Nyinyi ni viongozi wa pale mashinani. I want to give you my assurance that your counties will not be left behind. We will march together. Na mjue there is enough for all of us. It is not a must ati mmoja akose ndio mwingine apate. Hii mpango yote tumepanga. As I talk to you today, we are investing 30 billion shillings in this, actually 27 billion shillings in this Kisii. Kwa mambo ya hostels, mambo ya markets na mambo ya affordable housing. Here in this town, mtaona tu na macho yenu. Hii affordable housing hapa, we are going to change this Kisii into something else. Hapa Kisii itabadilika. Nyinyi mnanielewa? Affordable housing is transforming Kenya. Go to anywhere. And it is just program ya 2 years. Hii affordable housing in another 10 years, you will not recognize Kenya. Mnanielewa? Hii Singapore tunaongea si ati iko mbali, iko hapa tu, iko hapa. We are going to make it in our lifetime. That's why I've said Kenya is going to be a first world country in our lifetime. Wakati sisi tuko hapa tu hatujakuwa wazee, Kenya itakuwa first world country. If we go with the plan we have. Tunaelewana? This country depends on all of us. Don't underestimate what you can do as an individual in pursuit of changing our country. Si ndio? Don't underestimate what you can do. You usiseme sasa mimi nitafanya nini, mimi ni mtu tu mdogo ya kijiji fulani. You can do something about your country. Tunaelewana? Because the responsibility belongs to all of us. Msione ya kwamba hii kazi ninafanya ni kazi rahisi, inataka kujitolea, si ndio? Sasa mimi ndio president. Saa hii saa 4 usiku mimi bado nahangaika. What am I doing here? Kama ni mimi si ningekuwa nimeenda kulala ama namna gani? Unafanya mkutano moja mbili, unaenda unalala. But you see, if it is in your heart to change a country, that is why we must do the extra mile. That's why you people are sitting here today, so that we can change the country together. Nimekuja hapa kwenu, tafadhali naomba tushirikiane. Nawaomba, it is possible to change this country to a first world country in our lifetime. Mkubali tufanye hii maneno.
Niliwaambia affordable housing, watu hawakuamini. Leo inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, everything I told you now is happening. Wale walikuwa wananiambia ati William Ruto ni muongo is because they could not believe that what I was saying was real. Today tunawaaibisha because they can see what is going on.